Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Hakika nina furaha kubwa kuwa mbele yenu katika msikiti huu unaoitwa Masjid Fatima binti Muhammad, tukiwa tunaufungua mara ya pili baada ya kufungua mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu akatupatia taufiki tukafika siku hiyo, na leo tumepata taufiki ya Allah kuja kufungua tena mara ya pili. Hakika hili ni jambo la kheri, ni jambo la kufurahia kila Muislamu kuwa leo uko ndani ya msikiti na anafungua msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hii neema, na neema za Mwenyezi Mungu zataka zishukuriwe. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mimi kama alivyosema Sheikh Bahero, tachukua muda mchache katika kuzungumza, tukitarajia ya kwamba Mwenyezi Mungu atatufaidisha kwa yale ambayo nitayazungumza. Masala ya msikiti ni masala makubwa sana katika misingi ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina hakuangalia shughuli nyingine kwanza. Shughuli ya kwanza ilikuwa ni kujenga msikiti. Kwa hiyo msikiti ndio jambo la kwanza kabisa linatakikana katika jamii au katika umma wa Kiislamu katika kuendeleza dini yao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutajia baadhi ya mambo ambayo mja atakapoyafanya mambo hayo atafaidika katika dunia yake na akhira yake. Moja ni suala la kujenga msikiti. Asema Mtume Muhammad sallam, hadithi iliyopokewa na Bazar katika musnad yake, kwa hadithi iliyotoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu akisema kwamba Mtume sallam asema, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Akasema Mtume sallam ya kwamba mambo saba thawabu zake zinamwendea mja na yeye yuko kaburini kwake baada ya kufa kwake. Yani hapa ulimwenguni amefanya jambo lile, na baada ya kufa zile thawabu hazikatiki bali zinaendelea. Akasema Mtume sallam ya kwamba jambo la kwanza, man allama ilma, mtu mwenye kufundisha elimu, wakati yuko hai thawabu zinamwendea, na wakati amekufa thawabu zake zimwendea vile vile. Katika hadithi nyingine Mtume asema, idha mata al-abdu inqata amaluhu illa min thalath, akasema sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo kwamba italeta manufaa. Kwa hivyo man allama ilma, mwenye kufundisha elimu anapata thawabu za elimu ile wakati akiwa hai na wakati ameondoka ulimwenguni amekufa. Vile vile Mtume akasema au ajra naharan, mtu akasambaza maji, akavuta maji, kusambaza maji kwa watu akanufaika na maji kama yale, mtu huyu anapata thawabu akiwa hai na wakati amekufa. Au hafara bi'ran, au mtu akafukua kisima, kachimba kisima, ni borehole au kisima, watu wakawa wanachota maji kutoka na kisima kile, thawabu zake zinamwendea mtu yule akiwa uko hai anapata thawabu na wakati ameondoka ulimwenguni. Mtume akasema au gharasa nakhlan, au akapanda mti, mtu akapanda mti na mti ule mti ukawa umezaa unatoa matunda, watu wanufaika na mti ule. Kwa hivyo vile vile huyu mtu atakuwa ni mwenye kupata thawabu zisizokatika. Vile vile Mtume akasema au bana masjidan, tumekuja katika lengo, au akajenga msikiti. Mtu akijenga msikiti thawabu zake anapata akiwa hai, na wakati amekufa anapata thawabu za ule msikiti ambao kwamba ameujenga. Na kujenga msikiti, wewe unapojenga msikiti ulimwenguni, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi.
Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wewe umejenga msikiti kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi. Kwa kujenga msikiti ni moja katika amali ambazo kwamba hazikatiki, zinakufikia ukiwa hai na ukiwa umeondoka ulimwenguni. Mtume akasema au waratha mushafan, au mtu ambaye kwamba amerithisha msahafu, ukaweka msahafu ikawa watu wanatumia misahafu kama ile, ni madrasa, ni msikitini, thawabu zile zinakwendea. Vile vile akasema au taraka waladan yastaghfiru lahu, ukaacha mtoto ambaye kwamba atakuombea dua ambayo iko katika hadithi ambayo tulizungumza, au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo tukija kwa muhisani aliyetajwa hapa kwamba amejenga msikiti, tutarajia insha Allah atapata thawabu za mambo mawili. Atapata thawabu za kujenga msikiti, Allah ampatie thawabu zake akiwa hai na akiondoka ulimwenguni. Atapata thawabu za sadaka jaria ya kumfanyia mzazi wake kujengea msikiti. Kwa hiyo ana mawili tunatarajia kwa Allah atayapata. Na sisi ambao kwamba tumeona khairi kama hii na tukaifurahia, letu sisi ni kumwombea dua. Nikimalizia, Mtume Muhammad sallam asema, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum kad kafatumuhu. Mtume asema mwenye kuwatendea wema fakafi'uhu, mlipeni kwa kule kuwatendea wema. Tafuteni jambo la kumlipa kwa ule wema aliofanya. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, hamuna cha kumlipa hapa ulimwenguni, fad'u lahu, muombeeni dua kwa wingi sana, hata tarau, mpaka muone annakum kad kafa, kwamba zile dua zenu zimelipa ule wema alioutenda. Inshallah maana tutakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe furaha za dunia na akhira, na hili lengo lako lilokusudia Mwenyezi Mungu alikubali, iwe hii ni sadaka jari ya mzazi wako, na wewe upate malipo yako hapa duniani na kesho akhira. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.